Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Marumo Gallants isichukuliwe poa, Yanga isinase mtegoni. Baada ya kutinga hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika, ni rasmi Yanga sasa itakutana na timu ya Marumo Gallants inayoshiriki ligi kuu Afrika Kusini. Yanga imetinga nusu fainali baada ya kuitoa Rivers United ya Nigeria kwa mabao 2-0, huku Marumo ikiitoa Pyramids ya Misri kwa jumla mabao 2-1. Yanga isichukulie poa Marumo kwa sababu hadi kutinga hatua ya nusu fainali kwenye hatua ya makundi ilimaliza kinara kwenye kundi A mbele ya FC Lupopo ya DRC Congo, USM Alger ya Algeria na Al Akhdar ya Libya. Katika hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika, Marumo ilianza kwa kuichapa Al Akhdar mabao 4-1, Saint Lupopo mabao 2-1, kisha ikafungwa mabao 2-0 na USM Alger, ikalipiza kisasi kwa USM Algeria mabao 2-0, lakini ikaja kufungwa mabao 4-1 na Al Akhdar. Katika mchezo wa mwisho wa kundi A, Marumo iliichapa Saint Lupopo mabao 3-2. Kwenye mechi sita ambazo Marumo ilicheza katika hatua ya makundi, mechi tatu za nyumbani ilishinda ambazo ni mabao 4-1 dhidi ya Al Akhdar, 2-0 dhidi ya USM Alger na 3-0 dhidi ya Saint Lupopo, huku ugenini ikifungwa mabao 4-1 na Al Akhdar na 2-0 na USM Alger, kisha ikaichapa mabao 2-0 Saint Lupopo. Kwa namna hiyo Marumo sio timu ya kuchukuliwa poa kwa sababu kwenye hatua ya makundi katika mechi za nyumbani haijapoteza mchezo, hivyo Yanga inabidi itumie vizuri mchezo wa nyumbani kuhakikisha inapata idadi kubwa ya mabao ili iweze kujiweka sehemu salama kwenye mechi ya marudiano ugenini. Marumo ikiwa nyumbani pia kwenye hatua ya makundi haijawahi kupata ushindi kiduchu, bali ushindi wa bao 1-0 ikiwa nyumbani iliupata kwenye hatua ya robo fainali dhidi ya Pyramids, ambao ni mchezo wa marudiano baada ya mchezo wa kwanza ikiwa ugenini dhidi ya Pyramids kutoka sare ya mabao 1-1. Timu hiyo hadi inatinga hatua nusu fainali ni kama Yanga tu, kwani imetoa mfungaji bora kinara ambaye ni Ranga Chivaviro akiwa na mabao 5 sawa na Fiston Mayele wa Yanga. Chivaviro ni mshambuliaji hatari kwenye kikosi chao kama ilivyo kwa Mayele, kwa sababu hata kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini ametupia wavuni mabao 9 akicheza mechi 17 na kinara mabao akiwa ni Peter Shalulile mwenye mabao 11 katika mechi 9 ambazo amecheza msimu huu. Upande wa Mayele ndiye kinara mabao msimu huu akifunga mabao 16, huku anayemfuatiwa akiwa ni Moses Phiri wa Simba mwenye mabao 10 sawa na Saido Ntibazonkiza. Kwa maana hiyo naona kwamba Marumo ipo vizuri kwenye kila hiyo eneo. Licha ya kwamba ipo nafasi ya tatu ikiwa ni ile ya 14 kutoka chini kwenye ligi kuu Afrika Kusini na pointi 28, ni wazi kwenye msimamo wa ligi hiyo inaonyesha ugumu, kwani nafasi ya 13 ipo Moroka Swallows ikiwa na pointi 31, nafasi ya 12 ikiwa ni TS Galaxy na pointi 31, huku ile ya 11 na 10 ni Richards Bay na Amazulu FC zote zikiwa na pointi 34 mtawalia. Kwa namna hiyo nafasi ambayo ipo Marumo isionekane kama vile ni timu dhaifu, bali ugumu wa ligi kuu ya Afrika Kusini unaifanya iwe hivyo, pia na uchanga wake katika mashindano hayo kutokana na kuanzishwa miaka 3 iliyopita. Katika kombe la shirikisho Afrika, Marumo bado licha ya kuwa na Chivaviro ina Lesiba Nkuu na Mfo Mvelase wakifunga mabao 2 na Semfilo Ngema, Joseph Mlongile, pia Sibusiso Sibeko wakifunga bao 1 kila mmoja. Upande wa Yanga nao licha ya Mayele kufunga mara 5, wapo kina Kenneth Musonda aliyefunga mawili, Mudathiri Yahaya, Farid Musa, Tuisila Kisinda wakifunga bao 1-1. Upande wa langoni Marumo yupo kipa Washington Arubi ambaye kwa mujibu wa mtandao wa Airscott ana save 20, huku upande wa kipa Djigui Diarra akiwa na save 9 tu. Mimi ni Nevumba Abubakar. Makala hii imeandikwa na Thomas Ngitu wa Mwanaspoti.